Now, the government has been urged to raise awareness and educate the public about dementia. Medical experts say that this condition primarily affects older adults, impacting their ability to think, remember, and reason. In a recent initiative, Dr. Stanley Kamau, director of Ahadi Kenya, in partnership with the Mercy Hand Foundation, led an awareness campaign in Muthithi, Kigumo, Murang'a County to educate locals about dementia. Dr. Kamau emphasized the importance of educating people on how to care for and support those living with dementia.
Tunaita mwito kwa serikali ikatusaidie wakati huu tunasimama na wazazi wetu ambaye wanagonjeka ugonjwa wa dementia ama bipolar ama Alzheimer, ili tuwasaidie, kwa sababu wazazi wengine unakuta wamefungwa kwa nyumba, unakuta mzazi hakuli, unakuta mzazi anajikojolea, unakuta mzazi anahitaji pampers, na wa serikali ni kama haijui kuna hii shida inaendelea.
Hii shida ya dementia, it's like a condition yenye unapata mtu hafanyi mambo zenye alikuwa anafanya, na mostly unaweza kuona kama anafanya ujinga, anafanya kama mtu ako hana akili mzuri.
Watu wengi wako na hiyo shida ya dementia. Karibu every household kuko na mgonjwa, na kama hiyo nyumba hakuna, kwa jirani kuko naye.
We have seen so many cases where even our own children are getting burnt in houses because their grandparents, their mothers have forgotten to put off the fire. And if we are not very careful, we are going to have a very big disaster in our homes if we don't take care of our parents who are suffering from dementia. We have had cases where properties have been transferred, cars have been sold, and so many funny things have been done. I think it's the high time that our administration must identify those people who are suffering.